Hapo umekaa, Injili naenezwa nayo kisuba, wacha kusuba, wacha kurudi nyuma, wacha kukataa, dunia imeisha. Yesu akija sasa, Yesu akija sasa, atakuta wengi wangali dhambini, wachache wataenda naye Bwana Yesu, waliokamilika kwa matendo yao. Hebu jiulize, wagali anakufa, kimaliza kufa naenda mochari peke, anawacha gari yake kwa parking. Akifika kule Yesu anamuuliza haki, akikosa kupeana haki ya Mungu, lazima atapumulia kule jehanamu. Yesu akija sasa, Yesu akija atakuta wengi wangali dhambini, wachache wataenda naye Bwana Yesu.
Mama yako na akajua mpaka kabla hujaumbwa, na siku hilo utaumbwa na siku hilo utawekwa duniani. Utasema Mungu akipenda, that time I will be there. Kwa hivyo tuachie Mungu. Unaambia mtu I'm just here, niko hapa, narudi saa hii. Hapana sema narudi saa hii. Rudi si ya baba yako, si ya mama yako. Rudi na come from Jesus, kwa Mungu. Mwambie Mungu akipenda, vile natoka hivi nitarudi tena. Kwa maana saa hii Mungu amechoka na dunia, amechoka na watu. Hii kifo naona ya corona inapeleka watu si geni. Wakati ya Farao, Farao alipishana na wana wa Israeli, akawafanya watumwa, akawafanyisha kazi mpaka Mungu akachoka, akapeleka Moses kwa vita Ethiopia. Moses akapigana vita akashinda. Farao alifikiri Moses atampigania vita ya kupiga wana wa Israeli. Kutaka aje. Musa kainua mkono, maji pale kapeleka ile watu. Maliza kupeleka, Musa kaenda zake na watu wale alifikiria kwenda nao. Sasa hii ni wakati ile ya Musa tu. Tuko Misri ya corona saa hii. Na ukipenda Yesu na ukiomba Yesu atatutoa kwa hiyo kitu.
Na ataponya nchi yetu, na atapenda nchi yetu, na tuache wasiwasi mingi, na tupate masharti. Ile wanasema kule kwa Farao, wana wa Israeli walipata masharti ya Farao, walivalishwa nguo ya Farao kuonyesha ni wa refugee ni watumwa, lakini ndani ya roho walivaa Yesu. Sasa hii katika hii mashetani ya corona, tuvae hii viraka kwa mdomo. Shetani hana uwezo, atatuondolea hiyo, lakini ndani ya roho tuvae Yesu, ndani ya matendo tuvae Yesu, ndani ya kuongea tuvae Yesu. Atatutoa kwa hii viraka na atatuponya na atalinda nchi yetu ya Kenya. Na tusiwachie shetani nafasi kusifu shetani kuliko kusifu Mungu. Kusifu Mungu kabisa, ndiye alituumba na ndiye alijua kwenda yetu. Wana wa Israeli walipona ile magonjwa, kumaliza kutoka ile ugonjwa ilimaliza wa Misri. Nduru ilikuwa inalia pale, inalia huku, inalia huku, inalia huku. Farao mwenyewe mtoto akakufa. Akitoka kuna jeshi kule, bibi yake alimwambia, Farao alitoa panga kate bibi yake, kama hujaleta kichwa Moses, amusa mtoto wangu. Alishindwa, alikuta mtoto pale, alirudi na panga pule. Shetani wa kuua wana Kenya, shetani wa kutumaliza ovyo ovyo, shetani wa kututenganisha, shetani wa kutufanya tuchukiane, shetani wa kufanya turegee. Atarudi na panga yake kwa jehanamu pekee yake. Sisi tutarudi na Yesu wetu na tutakaa na Yesu wetu. Wana wa Israeli walipona, na ndio sisi hawa tunahubiri Injili. Tuko Kenya, tuna feel at home, hatuko Misri tena. Tulitoa Misri, tulitolewa Misri kabisa, na tuko Kanaani, yani ya kutembea kiroho, kutembea kiroho, kulingoja Yesu. Mkristo ataenda kiimba haleluya. Usifai kwenda kiimba corona, nafaa kuimba haleluya. Wale watu walikuwa Misri wote wa Israeli walirudi, mpaka Musa akarudi na mama yake yule alikuwa Misri. Na sisi pia tutakuwa hai na imani yetu ile Mungu alituumba nayo, na tuache ukabila, tuache chuki, tuache wasiwasi.